Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kwetu, ametujalia tena siku nyingine mpya. Ni siku ya ajabu ambayo Mungu amefanya, ametupa neema na kutuhurumia ili sisi tupate kuwepo tena. Nikupongeze mtu wa Mungu wewe ambao umepata kibali, umelala, umeamka na kuiona tena siku nyingine. Jina la Bwana litukuzwe. Nikukaribishe mpendwa wangu katika Nuru ya Siku, na neno letu litakalotuongoza siku ya leo linapatikana katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 64, Zaburi 64, tutasoma mstari wa kwanza, tutaanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu inasema, Mungu usikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekezea mishale yao maneno ya uchungu, wapate kunipiga mkamilifu faragani, kwa ghafla umpinga wala hawaogopi. Walifanya hodari katika jambo baya, wajifanya hodari katika jambo baya, ushauriana juu ya kutega mitego. Usema, ni nani atakayeniona? Utunga maovu usema, tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha, kwa mshale mara watapigwa. Ndivyo watakavyokwazwa. Ulimi wao wenyewe watashindana nao. Wote wawaonao watatikisa kichwa, na watu wote watawaogopa. Wataitangaza kazi ya Mungu na kuyafahamu matendo yake. Wenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia, na wote wenye moyo wa adili watajisifu. Amen. Ni Zaburi ya 64 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 ni mistari niliyoisoma, lakini ninachotafuta hapo kitakachotupa namna ya kuomba ni kuanzia ule mstari wa kwanza. Nasema, E Mungu, Mungu usikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, waliounoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla umpiga wala hawaogopi, wamejifanya hodari katika jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuomba dhidi ya kila mitego au hofu tulizo nazo katika maisha yetu. Kuna hofu, yani unajikuta una hofu hata kama una hofu, lakini omba kama akiba yako, kwa sababu wanaotunga mashauri ya siri, wanaotafuta uhai wako ni wengi mno kuliko wale ambao wanakutakia mema. Na ndio maana nasema unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Wako maadui wapo wengi tu, na ndio maana hata wakati Rebeka anaenda kuolewa, familia kwake wanamuaga, wanamwambia uzao wako ukamiliki malango ya wakuchukiao. Kwa hiyo kuna malango ya adui, kuna na Yakobo na Yeremia, Ibrahimu anaambiwa uzao wako utamiliki malango ya adui. Rebeka anaambiwa uzao wako utamiliki malango ya kuchukiao. Kwa hiyo wako watuchukiao, wenye hila, wasiotupenda, au maadui wanaosimama kuhakikisha wanatafuta kutuangamiza. Mstari wa pili anasema utanificha mbali na shauri la siri. Wao wamefanya mashauri kwa siri, lakini siku zote Mungu huwa anafichua mashauri yao. Chochote ambacho kinafanyika kwa siri, yeye huwa anakifunua na kukiweka wazi. Ninaweza nisikijue kwamba kuna kitu ambacho kuzimu imenipangia, lakini Bwana akaniepusha nacho. Kwa hiyo kuomba kwangu mimi ni ili niepushwe na kilichoko sasa na kinachopangwa kuja mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tutakwenda kuomba maombi yetu. Hakikisha unamsihi Mungu akulinde na shauri la siri, akutegulie kila mitego ya watenda mabaya.
Mbali na ghasia zao wanaofanya maovu, wanaotengeneza maovu dhidi yako, wanaotengeneza mashauri yote ambayo kuzimu imewakusudia. Ni Zaburi ya 64 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, utajisomea na utaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa wangu, tutakwenda kuomba kila shauri la siri lililotengenezwa, kila watenda mabaya walioniinukia, hayo maneno yao, njama zao, wamenoa ndimi zao kama upanga. Utulinde na kila hofu za maadui. Mungu atuokoe kila hofu za adui, kila mipango ya adui, kila njama za adui. Mungu akatuepushe nayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mpendwa wangu, ni kusihi tunapoenda kuomba maombi haya, hakikisha unamshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake, kwa namna ambavyo yeye amekuwa mwaminifu kwetu. Ametupa tena siku ya leo mpya nzuri ya ajabu. Kulala kwetu, kuamka kwetu ni yeye, tusingeweza kuamka. Baada ya kuomba maombi hayo, nenda mbele za Mungu kwa toba. Omba toba, mwambie Mungu aturehemu. Mahali ambapo adui ana uhalali dhidi yetu mpaka anatushambulia, anatega mpaka na mitego, Mungu atuepushe nayo. Mwambie Mungu atusaidie kuomba, achilie neema yake ya kuomba juu yetu ili tupate kuvuka salama. Tutakwenda kuiandaa siku yetu kubatilisha chochote cha siri kilichopangwa, kilichofanyika wakati sisi tumelala. Anasema walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Kila gugu, kila hofu, kila dhara iliyopangwa, iliyokusudiwa usiku wa leo dhidi yetu, Mungu akaliondoe na akatusaidie. Neema ya Kristo ikatuhifadhi, ndipo tutapangua mashauri yote ya siri ambayo yametengwa yao. Mungu amesema kwenye Zaburi 64 mstari wa pili, anasema utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Kila watenda mabaya, Daudi anasema watenda mabaya waliponikaribia walijikwaa wakaanguka. Kwa hiyo wajikwae na waanguke, na sisi tutatoka tukiwa salama katika jina la Yesu. Basi twende mbele za Mungu. Mpendwa wangu, usiache kushare na wengine, usiache kuwatumia marafiki zako ili na wao wapate kitu cha kuwasaidia na kuomba. Twende mbele za Mungu. Takatifu Baba yetu na Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na fadhili zako ni za milele. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako mtakatifu Bwana Mungu. Wewe peke yako unastahili heshima, tukuzo na adhama na nguvu. Baba, tunakubariki, tunakutukuza. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Asante kwa sababu hujatutoa kuwa mawindo. Asante kwa sababu wewe hulali wala usinzii kwa ajili yetu. Asante kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yetu. Peke yako ni mwaminifu kiwango cha kuaminika. Ni wewe peke yako mtakatifu, mfalme mwema. Ni wewe peke yako mfalme wa wafalme, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Mungu mwenye nguvu, mfalme mwenye nguvu, tunakushukuru kwa sababu unaishi. Tunakushukuru kwa sababu umetenda. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Heshima na mamlaka na nguvu na tukuzo ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, watoto wako tuko mbele zako, kwa damu ya Yesu tunashuka na kunyenyekea. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha e Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, mfalme amani, wewe ambaye ni Mungu mkuu usiyelala, wewe ambaye unatupenda, wewe uliye mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, ni wewe peke yako tumaini letu, maficho yetu, wigo wetu, boma letu, uzio wetu. Ni wewe mfalme wa falme, ni wewe, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Anayetenda, anayefanya ni wewe, anayeokoa, anayeuisha ni wewe. Peke yako ni mwaminifu, peke yako ni mwaminifu, peke yako ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante mtakatifu, asante. Ninakushukuru e Bwana, ninalibariki jina lako, ninakutukuza mfalme wa amani, ninakutukuza wewe peke yako uliye mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe, peke yako ni mwaminifu, peke yako mtakatifu, peke yako ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina la Yesu Kristo tunalihimidi jina lako takatifu, maana ni jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo e Bwana tunakwenda tunaishi na kuwa na uhai wetu. Sante mfalme wa falme, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Utukuzwe mfalme mwema, utukuzwe Bwana mwenye enzi yote, utukuzwe jemedari, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni wewe peke yako Mungu wa kutukuzwa, ni wewe peke yako mfalme wa falme, Baba mwenye nguvu, ni wewe tu kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe.
Kimbilio letu na msaada wetu ni wewe, nuru yetu na mwanga wetu ni wewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, watoto wako tuko mbele zako asubuhi ya leo tukikushukuru kwa sababu ni wewe uliyetukirimia neema hii. Umeiruhusu pumzi yako iwemo tena ndani mwetu. Tumelala kama wafu, lakini kwa neema umeiruhusu pumzi yako tuweze kuamka. E Bwana Baba, tuko mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu tunashuka e Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema mahali popote tulipoenda kinyume na mapenzi yako, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi wewe peke yako, tukastahili adhabu yako hapa duniani. Mungu umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu. Ni kweli kuna mahali tunapita, ni kweli kuna mahali tupo, ni kwa sababu ya dhambi na uovu na makosa yetu, kwa sababu umesema mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, mfalme mwema, Baba mwenye enzi yote, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, nuru inayong'aa gizani, wewe unayetumulikia Baba, utuhurumie, ututakase, utuoshe kwa damu yako ya thamani, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, tunasi damu yako ya thamani ikapite na kututakasa, ikapite na kutusafisha, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu ya thamani, ikapite ikatuondolee dhambi, uovu na hatia, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, sante kwa sababu umeahidi neema na rehema pale tunapotubu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, wewe uliye nuru yetu, msaada wa karibu, asante kwa sababu umetuhurumia, asante kwa sababu umetukubali tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ni wewe Bwana mfalme wa amani. Asubuhi ya leo tuko mbele zako, tunaomba neema yako Roho Mtakatifu, tunaomba msaada wako, tunaomba nguvu zako Roho Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, karibu tuwezeshe, karibu tutie nguvu, karibu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, Mungu wetu, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana Baba, uwe pamoja nasi, tuwezeshe, tutie nguvu, tuimarishe katika kweli yako, katika jina la Yesu. Tutenge mbali na dhambi, tutenge mbali na uovu, tutenge mbali na kila hila za yule adui shetani, katika jina la Yesu. Ndipo tunakuja mbele zako kwa damu ya mwana kondoo, na achilia damu ya Yesu katika lango la siku ya leo, damu ya mwana kondoo kwenye lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku. Na kamata hii siku na ikomboa kwa damu ya Yesu. Napita kwenye hayo masaa, napita kwenye dakika, napita kwenye sekunde, na nyunyiza damu ya Yesu. Baba wa rehema, chochote ambacho si cha kwako, ambacho kuzimu imekikusudia wakati tulipolala, adui akapanda magugu, kila aina ya gugu lililopandwa tunang'oa kwa damu ya mwana kondoo. Wametupandia ajali, wametupandia magonjwa, wametupandia misiba, wametupandia mabaya. Baba, kwa jina la Yesu tunang'oa yote kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, hayatadhibitika, hayatatokea katika jina la Yesu. Chochote kibaya kilichopangwa juu yetu siku ya leo, juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, katika jina la Yesu, juu ya utumishi wetu, vipawa na karama, chochote ambacho kilichokusudiwa kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, uovu wowote ulioratibishwa, uliopangwa ili utupate katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, maana umesema siku yetu inatakiwa ipangwe toka siku ilipoanza, ili waovu ipate kushika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe mbali nayo kwa damu ya mwana kondoo. Kila uovu uliokusudiwa unakung'utwa kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku, na kung'uta kila uovu, na kung'uta kila uovu, uovu zidi yangu, zidi ya watoto wako, zidi ya kazi zetu, zidi ya biashara, zidi ya ndoa zetu, zidi ya elimu za watoto wetu, zidi ya watoto wana watumishi wako wanaosikiliza mahali popote. Baba, kila uovu Mpango uliokusudiwa kwa damu ya mwana kondoo unakung'utwa mbali nasi, unajitenga nao kwa damu ya Yesu. Kila hila na mashambulizi ya adui, hiyo mitego ya kila namna, hayo mashauri mabaya tunajikunguta nayo kwa damu ya mwana kondoo. Siku yetu tunaikomboa, siku yetu tunaikomboa, siku yetu tunaikomboa, tunaiweka mikononi mwako Kristo, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu tunaomba e Bwana uwe pamoja na sisi, utusaidie na utuwezeshe. Chochote ambacho si cha Mungu, ambacho kuzimu imekipanga, kinaondolewa kwa damu ya Yesu, kinaharibiwa, kinapingwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tunaomba neema ya kufanya vitu kinyume na wachawi na watesi na watuchukiao, wenye hila, watu wenye wivu, wasiotupenda. Baba, siku ya leo tupe hiyo neema yako, ili kila kilichopangwa kibaya kikageuzwe, e Bwana, kwa neema yako kuleta matokeo mazuri, kuleta baraka, kuleta faida katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, tunaomba neema ya kustawi na kuongezeka. Tunaomba chemichemi yako ikaachiliwe siku ya leo. Tunakataa udumavu, tunakataa ukame, tunakataa ukiwa, nakataa utupu kwenye mikono yetu. Tunaondoa parare, madumadu na tunutu, chochote ambacho kuzimu imekipanga ili kula haki zetu, afya zetu, ndoa zetu, maisha yetu, vinapanguliwa kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba, pita kila mahali kuna madhabahu iliyopewa dhamana ya kufanya vita nasi, ya kutufuatilia, ya kuharibu hatima zetu, kwenye hizo madhabahu za waganga, za wachawi, za washirikina, watuchukiao, wasiotupenda, kwenye viringe vyao, mahali walikotukalia usiku ili kutengeneza mabaya, mahali ambapo waliwahi kukaa wakatengeneza tukio litakalotokea siku kama ya leo na masaa yaliyoko ndani ya siku ya leo na sekunde zake, kwa damu ya mwana kondoo na dakika zake. Baba, pita kwa uweza na nguvu zako, maana imeandikwa utapita kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi yako. Baba, siku ya leo ukapite kila mahali kwenye hizo madhabahu, kwenye viringe, kwenye hiyo miti, kwenye hayo mapango, kwenye hiyo milima, madhabahu yoyote iliyopewa na sadaka, ikapelekewa na majina, ikapelekewa ndoa na kazi, wakapewa agizo la kufuatilia maisha yetu, kutengeneza mabaya ili yatupate siku kama ya leo. Ninakataa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Tunatoka kwenye kila kifungo ambacho tumefungwa nacho katika jina la Yesu. Kila vifungo vyote, kila vifungo walivyotufunga, wamefunga uzao, wamefunga ndoa, wamefunga ardhi, wamefunga kazi, wamefunga biashara, wamefunga maisha yetu. Tunafungua hivyo vifungo, tunatoka na vitu vyetu na watoto wetu na kazi zetu na ndoa zetu na maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo. Ninapangua kabisa kila njama zote katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Na paka damu ya Yesu kwenye kila kinachotajwa kwa majina yetu, kwenye viungo vyetu vya mwili, kwenye kazi zetu, kwenye nyumba zetu. Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu tunapaka kwenye kila kinachotajwa kwa jina, kwenye majina yetu, ili yule mharibu atakapoiona damu asipite kuharibu, asipite kuharibu juu ya ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye nyumba zetu, familia zetu, afya zetu, Baba, uchumi wetu. Damu ya Yesu tunapaka na kunyunyiza, ili yule mharibu atakapopita asiharibu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, e Bwana, ukatupiganie, ukatushindie vita iliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho dhidi yetu, dhidi ya maisha yetu, ofisi zetu, kazi zetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila milima iliyotengenezwa juu ya maisha yetu inayeyushwa, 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 maana kwa sauti yako milima inayeyuka, milima ya magonjwa, milima ya madeni, milima ya umaskini, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunaomba Roho wako awe juu yetu, akatuwezeshe katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, maarifa yako ya kiungu yawe juu yetu, watoto wetu, kwenye kazi zetu, ili tukafanye vitu katika weledi, katika ujuzi, katika uwezo, katika thamani, kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba pandisha thamani yetu kwa jina la Yesu, ili jina lako litukuzwe, maana umesema unatutoa utukufu hadi utukufu. Ndivyo Bwana ukatuinue, ukatufanikishe, ukatuzidishe, ukatuongeze katika jina la Yesu. Baba wa rehema, katika jina la Yesu tunajipatanisha na wewe e Bwana, ili Mungu mtakatifu, kwa neema na rehema yako tuweze kuvuka, tuweze kushinda, maana umesema na tukikaribie kiti cha neema Na rehema, ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, hiyo neema yako, Baba, hiyo neema yako na rehema zako e Bwana zisipungue juu yetu, zisipungue juu yetu katika jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa wakati sisi tumelala kinarejeshwa katika jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa na adui kinarejeshwa katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, Nebukadneza mfalme amemeza, amenira, ameniseta, amemeza, amejaza tumbo lake vitu vyangu vya thamani katika jina la Yesu. Vilivyomezwa vinatapikwa, vilivyomezwa vinatapikwa katika jina la Yesu. Umesema e Bwana utaachia nafsi yangu kuzimu katika jina la Yesu. Chochote kilichoshikiliwa kuzimu kinaachiliwa kwa damu ya Yesu, kinatolewa huko. Watoto wetu, kazi zetu, biashara zetu vinatolewa, vinatolewa huko kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo vinatolewa huko kuzimu, vinatolewa huko kuzimu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Navunja kila madhabahu iliyoshikilia mali zetu, iliyoshikilia maisha yetu, iliyoshikilia, maana umesema umetupa mamlaka ya kuvunja, kuharibu, kubomoa. Navunja na haribu na bomoa kila madhabahu zote, zinaangushwa kwa jina la Yesu, zinaharibiwa hizo madhabahu kwa damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu zilizoshikilia, zilizofunga hatima zetu katika jina la Yesu. Baba wa rehema, kando ribosaya mandoro bokoria, kwenye hizo madhabahu mawe yanaachiliwa, mvua ya mawe ikapite, ikabomoe, ikaharibu katika jina la Yesu. Mbingu zikafunguke, zikaachilie mvua ya mawe, zikaachilie mawe, zikabomoe hizo madhabahu katika jina la Yesu. Kama wakati wa vita ya Yoshua, wakati wanaomba, wakati wanapigana, oria mandara masaka, mbingu zilipofunguka, zilipoachilia mawe, watu waliokufa ni wengi kuliko ambao Yoshua aliwaua kwa upanga wake. Nasi tunakuja mbele zako, tunaomba mbingu zako e Bwana siku ya leo zikaachilie mawe, zikafunguke, zikaachilie mawe dhidi ya hizo madhabahu, dhidi yao waganga, dhidi yao watesi, dhidi yao watuchukiao, wao washirikina, wataabishaji wa maisha yetu, waliozuia hatima zetu, waliozuia baraka zetu, mbingu zikawashughulikie katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wote wanaotuonea, wanaotuwinda, wawe kama makapi mbele ya upepo, wawe kama makapi mbele ya upepo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu Baba, nakusihi kandari Masai, mahali popote palipo na giza, natamka nuru, natamka nuru, natamka nuru katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakusihi ukatutetee Bwana mbele ya adui zetu, ukatutetee, kutetee watoto wetu, kazi zetu, familia zetu, dhidi hao watesi wetu, dhidi hao wanaotuwinda, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo miungu migeni iliyoshikilia hatua zetu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na haribu kila nguvu za miungu kwa damu ya mwana kondoo, kama ambavyo e Bwana ulihukumu miungu ya Misri, na mimi nakusihi e Bwana, miungu yote iliyokamata maisha yetu, iliyofunga maisha yetu, inayotutaabisha, ikahukumiwe asubuhi ya leo, ikahukumiwe siku ya leo. Hiyo miungu kutoka magharibi ikahukumiwe, kutoka mashariki ikahukumiwe, kutoka kaskazini ikahukumiwe, kutoka kusini ikahukumiwe. Miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu ya mababu zetu, hiyo miungu kwa waganga, hiyo miungu iliyopokea sadaka ili kututaabisha, ili kufunga hatima, kwa damu ya Yesu, iliyokamata miguu yetu, iliyoshikilia hatua zetu, hatua za watoto wetu, hatua za waume zetu, hatua za wanawake, hiyo miungu ikapigwe, hiyo miungu ikaharibiwe, hiyo miungu, hayo majoka yanapondwa, hayo majoka yanapigwa, hayo majoka yanaharibiwa, hayo majoka, mamiungu migeni, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tulipofungua mlango shetani akapata uhalali, tulipokula vyakula vyao tukaingiza nafsi zetu kwenye mitego. Mungu tunakusihi, hayo mamiungu wana wa Israeli walipokula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu yao, wakakamatwa nafsi zao, wakaanza kufanya uharibifu. Baba, katika jina la Yesu, chakula chochote tulichokula kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, tulicholishwa kwa ndoto, Baba, kwa damu ya Yesu, au tulipoalikwa mahali tukala vyakula vyao vikaleta madhara katika miili yetu, nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu. Ile agano jipya ikaharibu kila agano lililokamata mume wangu, lililokamata watoto wangu, lililonikamata mimi, Kupitia vyakula vilivyo tulivyokula, tulivyonunua, tulivyokula, vikatuingiza kwenye miungu yao, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo miungu kutoka Tanga, kutoka Songea, kutoka Sumbawanga, kutoka Katavi, kutoka Mwanza, kutoka Kigoma, kutoka Tabora, kutoka Bukoba, kutoka Iringa, kutoka Njombe, kutoka Katavi, kutoka Babati, Kilimanjaro, kule Moshi, kule Ugweno, mahali mahali e Bwana, mikoa yote, kutoka Pwani, Dar es Salaam, kule Dodoma, Morogoro, kwa damu ya Yesu miungu yote ikapigwe, ikaharibiwe kwa damu ya Yesu. Hiyo miungu iliyokamata nafsi zetu, iliyokamata hatua zetu, inayofunga, inapigwa, inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Nafsi zetu ziachiliwe, maana umesema utaachilia nafsi zetu kuzimu. Kwa jina la Yesu natoa nafsi zetu kule kuzimu walikotufungia kupitia vyakula tulivyokula kwenye ndoto, tulivyolishwa kwenye ndoto, tulivyokula kwenye sherehe, tulivyokula, tulivyoletewa zawadi, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichosababisha nafsi zetu zikakamatwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, ukatutetee Bwana, ukatutetee Bwana, ukatutetee Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, ukatuondolea aibu na dhihaka na fedhea kwa jina la Yesu Kristo zilizokusudiwa na adui, tunaharibu kabisa. Baba, tunakusihi chochote ambacho adui amekitengeneza ili kuleta aibu, ili kuleta fedhea, ili kuleta dhihaka juu ya familia zetu, kwenye maisha yetu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, navunja kila malango ya chuma na ya shaba yaliyowekwa mbele yangu ili nisifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Hayo malango yanavunjwa, hayo malango yanabomolewa, hayo malango yanaangushwa, kuta zinaanguka, ngome zinavunjwa kwa damu ya Yesu. Tunatoka na uzao wetu, tunatoka na maisha yetu, tunatoka na utumishi, tunatoka na vipao katika jina la Yesu. Na kata kila minyororo iliyotufunga, na ikata hiyo minyororo hao walinzi wa kipepo waliosimamishwa ili kutulinda, na hiyo minyororo yao inakatwa kwenye miguu, inakatwa kwenye mikono, inakatwa kwa jina la Yesu. Kila kifuniko kilichofunika sura zetu, kilichofunika kazi, kilichofunika biashara, kwa damu ya Yesu siku yetu tunaikomboa na kuigeuza na kuiweka kwenye kusudi la Bwana. Na vunja kila laana na maagano ya kuzimu tuliojiingiza, waliotuingiza sisi kwa damu ya mwana kondoo, tulioingizwa na wazazi na marafiki zetu, watu ambao tulikuwa na ushirika nao, wakatuingiza kwenye laana, wakatuingiza kwenye maagano kwa jina la Yesu, maagano ya kiukoo kwa jina la Yesu yanayotuzuia kutimiza kusudi la Bwana kwa damu ya Yesu. Navunja hiyo laana, navunja hiyo laana, nakata kwa jina la Yesu. Hiyo laana inavunjwa kwa damu ya Yesu. Hiyo laana inavunjwa, hiyo laana inavunjwa. Maagano yote ya kiukoo, ya marafiki, vyote ambavyo vilikuwa sababu ya sisi kuingia kwenye hayo hizo laana, kwa damu ya mwana kondoo yanavunjika. Kila kinachotuzuia, kinachotuangusha, kinachoturudisha nyuma, kinachotufanya tutende dhambi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ni mikataba yote ya kuzimu niliyoingizwa, niliyoingia kwa kujua au kutokujua, hiyo mikataba yote ya kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu ninajitoa kwa damu ya mwana kondoo. Natoa watoto wangu, namtoa mume wangu kwenye hiyo miungu, namtoa kwenye hiyo mikataba ya kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Mlango wote wa dhambi uliopelekea tukaingia kwenye mikataba ya kuzimu kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mikataba ya mashetani tunajitoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. E Bwana, uniokoe dhidi yao wanaowinda, wanaotufata, wanaotutafuta, wanaotusagia meno. Baba, ukatuokoe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, siku ya leo ukatupe ushindi na kibali kwa jina la Yesu, ukatupe kushinda, ukatupe neema katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, ukatuinue na kutuweka mahali pa juu, ukatuinue na kutuweka mahali pa juu, ukatuinue na kutuweka mahali pa juu katika jina la Yesu. Na neno lako Bwana umetuambia, Mungu sikie sauti yangu. Baba, sikia kuomba kwetu, sikia malalamiko yetu e Bwana, tunayopaza sauti zetu kwako. Utulinde uhai wetu dhidi ya hofu ya adui. Linda uhai wangu, uhai wa watoto wangu, uhai wa mume wangu, uhai wa watu hawa e Bwana wanaonisikiliza. Linda uhai wao. Na kataa hiyo mauti, na kataa hiyo mauti iliyopangwa, iliyotengenezwa, hizo silaha, hayo mashambulio kwenye ulimwengu wa roho, na kwenda kinyume nayo kwa damu ya Yesu. Kila shambulio dhidi ya watoto wetu Kila shambulio ya kiuchumi, kila shambulio ya kihuduma, kila shambulio ya kwenye ndoa, kwa damu ya Yesu, shambulio kwa mtu binafsi na pangua kwenye ulimwengu wa roho. Baba utulinde, Baba utuokoe, Baba utulinde uhai wetu, linda uhai wetu, tuokoe Bwana, tuokoe Bwana kwa damu ya Yesu, tuokoe Bwana katika jina la Yesu, tulinde uhai wetu, tunusuru mfalme, tutetee Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, umesema utanificha mbali na shauri la siri katika jina la Yesu. Kila shauri la siri kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, hayo mashauri yao, hayo mashauri yao yanaharibiwa, yanabatilika mashauri yao kwa damu ya mwana kondoo. Baba ukatufiche kwa damu yako, tufiche Bwana, ficha watoto wetu, ficha kazi zetu, ficha afya zetu, ficha miradi yetu, ficha vipawa vyetu katika jina la Yesu. Kila shauri la siri tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, walikokaa, walikojificha kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, hata walikaa vikao wakafanya mashauri namna ya kumua Yesu, walifanya, walikaa mahali Baba, popote walipokaa, Mungu wewe unaona kila mahali. Baba tusaidie, Baba tupiganie, ukatufiche mbali na shauri la siri na watenda mabaya, watenda mabaya, maana imeandikwa watenda mabaya waliponikaribia walijikwaa wakaanguka. Waanguke hata leo, waanguke hata sasa, waanguke katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, bali ghasia ya watu, Mungu uliye hai, wamefanya maovu, kila maovu walioyafanya, kila maovu walioyakusudia kwenye ulimwengu wa roho na silaha zao na maneno yao, kwa damu ya Yesu. Mesema wamenoa ulimi wao kama upanga, hayo maneno yao, hayo maneno yao, hayo maneno yao walioyatengeneza, wanayoyanena kwenye ulimwengu wa roho na kwenda kinyume na maneno yao na silaha ya maneno hayo walioyanoa ambayo yamesimama kama upanga. Imeandikwa, kila silaha itakayoinuka dhidi yetu, dhidi ya watoto wetu, dhidi ya ndoa zetu, dhidi ya afya zetu, dhidi ya miradi, dhidi ya huduma, kwa damu ya Yesu haitafanikiwa, haitafanikiwa. Nasimama kinyume na mipango yote, nasimama kinyume na mikakati yote. Hiyo mikakati ya siri na silaha zao zinavunjwa na kuharibiwa, zinavunjwa na kuharibiwa, zinavunjwa na kuharibiwa, zinavunjwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Hizo silaha zinavunjwa, zinavunjwa, maneno yao yanabatilika, yanabatilika kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, semeni neno na litakuwa, kwa jina la Yesu. Hilo neno walilolinena, walilolinoa kama upanga mkali, wakatamka maneno ya uongo ya kusingiziwa, kwa jina la Yesu, wakatunenea mabaya na haribu kabisa kwa jina la Yesu. Mesema wameielekeza mishale yao kwa damu ya Yesu Kristo ya maneno ya uchungu, hiyo mishale, hayo maneno, hizo silaha. Umesema kila silaha itakayoinuka dhidi yetu haitafanikiwa, kwa kuwa huo ndio urithi wa watumishi wako, asema Bwana. Huo ni urithi, hakuna silaha itakayofanikiwa. Hiyo silaha ya maneno, hiyo silaha yote, silaha ya madawa, silaha ya uganga, silaha ya uchawi na ushirikina na urozi, silaha yoyote kwa maneno yao, maneno ya kuua, maneno ya kufisha, maneno ya kuharibu, kwa damu ya Yesu Kristo havitafanikiwa, vinabatilika, vinaharibiwa katika jina la Yesu. Tunapangua hayo maneno ya uchungu, ya kuleta makwazo, ya kuleta madhara, maumivu ya moyo, kwa damu ya Yesu, ya kutujeruhi. Mungu uliye hai, walipotufichia mitego yao kwa siri kule faragani ili wapate kutupiga, Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, hata kama waogopi, tunakutakasia hiyo vita, tunakutakasia hiyo vita na kutakasia hiyo vita Baba, hiyo mishale, makusudio yao, njama zao vinaharibiwa, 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 vinaharibiwa. Risamando robokoria resandara makorobosiki riko korobosaka, kwa damu ya mwana kondoo vinaharibiwa kabisa, vinaharibiwa kabisa, vinaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, ukajidhihirishe, ukajifunue, ukajidhihirishe, ukajifunue kwetu siku ya leo, ukajidhihirishe hiyo mitego yao, hizo njama zao Baba utuokoe, Mungu tuvushe katika jina la Yesu. Baba ututetee, maana peke yako wewe ni mwema na ni mwaminifu, kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana utatusaidia, maana utatuvusha, utatuokoa dhidi ya mishale yao, maneno yao, mipango yao, mitego yao, Kwa jina la Yesu. Hiyo mitego iliyotegwa, iliyofichwa, inateguliwa, inaharibiwa, inaondolewa kwa damu ya Yesu. Haitatunasa miguu yetu, watoto wetu, maisha yetu, tunajitoa kwa damu ya Yesu. Maana umesema nafsi yangu imeponyoka kama ndege. Baba, tunaponyoka kwenye mitego yao, kwenye mipango yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, tunakusihi Baba wa rehema, katika jina la Yesu, simama kama Mungu Mwokozi, utuokoe siku ya leo, tukinge na mabaya watoto wetu, e Bwana, wanapokwenda mashuleni, wanapokwenda mahali mahali, na sisi tutakapokuwa, tunaomba neema yako, tuepushe na kila njama za yule adui shetani, mitego yao, makusudio yao, ila zao zikabatilike kwa damu ya Yesu. Ponya vyakula vyetu, ponya maji yetu, takasa na kuponya, tupate kuwa salama. Tunakataa habari mbaya, watenda mabaya hawatatufikia katika jina la Yesu. Chochote kibaya kilichopangwa, kilichokusudiwa, kinaharibiwa, kinaharibiwa, kinaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa milele, ninakusihi Mfalme, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ukatutetee, ukatusaidie, ukatufadhili, ukatuokoe katika jina la Yesu. Bariki kazi zetu, biashara zetu, mahali popote Bwana, kila tunachokifanya kinachotutambulisha, kila tunachokifanya kinachotuingizia kipato, Baba ukakibariki, ukakineemeshe kwa neema yako kando ribosaya, kwa jina la Yesu. Na kusihi Mungu wetu, Mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, na si neema yako Mfalme wa wafalme, Baba mwenye nguvu, Baba iwe pamoja na sisi, usitupite wala kutuacha, usitupungukie. Tunaombea wasafiri wanaosafiri mahali mahali, Baba uwe pamoja nao, naenda kinyume na roho za ajali, na pangua na kubatilisha na hiyo mitego iliyotegwa, alama za uaminifu ili kumwaga damu zinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Wagonjwa mahospitalini, neema ya wokovu ikawe juu yao. Baba umesema na tusamee maovu na kuponya magonjwa yote. Baba wewe uponyaye, ponya watu wako, ponya watu wako, ukawaponye Mfalme, ukawaponye Mtakatifu, katika jina la Yesu. Ponya Bwana, ponya, ponya jemedari, katika jina la Yesu. Na kusihi Mungu wa milele, Mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe unayetenda, unayeokoa, unayeuisha, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Sante Mfalme wa amani, sante Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unaishi. Heshima na mamlaka na tukuzo na nguvu vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, tunaombea e Bwana wamama wajawazito, wape neema yako, wasaidie wajifungue salama. Mauti inaharibiwa, mikakati yao inavunjwa, inapanguliwa kabisa kwa damu ya Yesu. Mungu nakusihi, usimame utusaidie, usimame utuokoe. Mkono wa nguvu yako uwe pamoja nasi, mkono wako wa kuume ukatushike na kutufadhili katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, sante Baba yetu mwema, sante wewe utendaye makuu, maana jina lako limetukuka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninalibariki jina lako e Bwana. Baba tunakusihi usitupungukie, pita kwa magerezani huko, waokoe wafungwa wote, neema yako ikawe juu yao, wasaidie Bwana, watoke salama na wakakujue wewe, wakakuishie wewe katika jina la Yesu. Yatima, wajane na wagane wakumbatie kwa neema yako, tumaini lao lisitoke kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu tunaitakasa siku yetu, tunafungua magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, tunakataa kila habari mbaya, miguu yao iletao habari mbaya tunaipangua, haitatufikiria katika jina la Yesu. Tunasi neema yako ikatufunike kila mahali e Bwana. Magharibi isituletee mabaya, mashariki isilete mabaya, kaskazini isilete mabaya, kusini isilete mabaya, bali tunasemesha pande zote nne. Sikia maneno ya vinywa vyetu nasi tunanena. Nyinyi ni watumishi wa Mungu pamoja nasi, yaliyo mema ndiyo yatakayotujia. Maana amesema ataiambia Sheba na Kusi isizuie, nasi tunaiambia magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, msizuie mema yetu, mkatukutanishe na watu sahihi katika jina la Yesu. Baraka zetu zisizuiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba mkono wako wa kuume wenye nguvu, e Bwana, uwe pamoja nasi.
katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana unatupenda. Tunaombea mitaa yetu na mahali pote tunapokaa. Mkono wako wa nguvu Baba ukatushike. Neema ya wokovu kwa wanaume, neema ya wokovu kwa wanawake, neema ya wokovu kwa vijana. Tuepushe wizi, tuepushe na ajali, tuepushe na misiba, tuepushe Bwana na magonjwa ya mlipuko, tuepushe na kila matendo mabaya katika jina la Yesu. Neema yako e Bwana ikatufunike na kututunza kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa Mtakatifu, maana peke yako unastahili. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako e Bwana. Baba, tunakusihi watetee kanisa lako, watetee watumishi wako, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii na walimu wa kweli, mapadri na watenda kazi wote ambao umewapa neema yako kusimama na kukuhubiri wewe Kristo. Tunaomba e Bwana roho ya ujasiri wa kulinena neno lako Baba, wasiyumbishwe wala kuogopa katika jina la Yesu. Paulo anasema mniombee niweze kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Baba, tunaomba ile hekima iliyo namna nyingi isiondoke juu ya kanisa, ili wafalme wapate kujua kwa mamlaka ya jina la Yesu wewe ndio unayetawala. Tawala taifa letu, tawala kanisa lako, tawala e Bwana, umiliki na utawale. Wewe ndiye mtawala wetu, wewe ndiye mwamuzi wetu, ndiye mtunga sheria, na wewe ndiye utakayetuokoa. Damu ya Yesu kwenye ardhi ya Tanzania, damu ya Yesu Kristo ikafute kila damu zinazolia na kudai visasi, ikafute kila damu inayolia kwenye ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana peke yako wewe ni mwema. Heshima na mamlaka na nguvu na tukuzo vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Baba yetu na Mungu wetu, maana peke yako unastahili. Heshima na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako. Tunajidhabihu kwako we Mungu wetu, utulinde tunapotoka, utulinde tunapoingia, tangu sasa na hata milele. Tuzuilie kila mabaya yaliyopangwa. Neema yako na utukufu wako ukatuzukie katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mfalme, tumeomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na Mungu wa mbinguni na akutunze. Amen. Na namba yetu ama mawasiliano ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Unaweza ukatuma sadaka yako, mawasiliano kwa jambo lolote utakalokuwa unataka natamani kujua au kwa ushauri. Amen.